Wa nchi, yeye tutamtambulisha baadaye kwa utaratibu mwingine, lakini naomba nimtambulishe kwenu Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nimtambulishe kwenu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nimtambulishe kwenu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nimtambulishe kwenu Jaji Mkuu wa Tanzania. Naomba nimtambulishe kwenu Katibu Kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niwatambulishe wastaafu, mawaziri wakuu wastaafu waliopo, naomba tusimame. Asante sana Baba Pinda, amekaa mbali kidogo. Naomba nimtambulishe pia Spika mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niwatambulishe mawaziri wote walioko hapa. Naomba tusimame kwa pamoja. Asanteni sana, wengine wako kule. Na mawaziri wastaafu naomba msimame, hata kama ulistaafishwa juzi. Naomba niwatambulishe wakuu wa mikoa. Jimbo hili linaundwa na mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Wakuu wetu wa mikoa tunaomba msimame. Wakuu wetu wa wilaya za Pwani na Dar es Salaam na wengine wote mliofika toka sehemu mbalimbali tusimame. Wabunge wetu tunaomba tusimame. Unaona wengi mko huko. Yuko pia Jessica Magufuli yuko hapo. Tumpongeze. Marehemu huyo alikuwa rafiki wa familia yao. Naomba niwatambulishe wa mama wafuatao: Mama Magufuli, Mama Lowassa, Mama Majaliwa. Naomba niwatambulishe viongozi kama mlivyosikia baba yetu alikuwa anapenda mambo ya haki, umoja wa kitaifa na kadhalika. Naomba majaji wote mliopo tusimame. Majaji huo umestaafu, uko kazini, karibuni wote tusimame. Naomba niwatambulishe sasa viongozi wa kisiasa kutoka Chama cha Mapinduzi. Tunamkaribisha makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, makamu. Kuna heshima pia kuwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Asha Migiro. Asante sana. Vyama vingine vya siasa waliopo, naomba tusimame. Shida mnajificha. Asante sana Mpina. Mwingine, vyama vingine. Sasa mwe mnahudhuria misiba jamani. Mko kumbe, sikuwa sijaona. Chama kikubwa hivi mmejificha, mkae huku. Asante sana. Baada ya hapo, naomba turizike kwamba muda uliopo sio wa kutosha, na kesho tutakuwa na muda wa kutosha zaidi. Samahani, nilikuwa nimesahau watu muhimu sana. Naomba niwatambulishe wakuu wetu wa majeshi yote walioko hapa. JW, Wahamiaji, asanteni. Asante, au wahamiaji yupo. Naomba nimtambulishe pia Jenerali Mabeyo mstaafu. Naomba niwatambulishe maaskofu, askofu wetu Malasusa kutoka KKKT, baba askofu. Pole sana baba huko, na maaskofu wa madhehebu mengine naomba msimame. Mufti na shehe wetu wa mkoa, asante sana. Naona hapo kamati yetu ya dini mbalimbali mko vizuri. Tutakuwa na utaratibu wa pili baada ya kutambulishana hapo, tutakuwa na utaratibu wa pili ufuatao. Rais ataaga mwili kwa utaratibu maalum na kutoa pole yake kwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na rais wa baraza la maaskofu. Sasa sijui atamshika mkono atafanyaje, na wote tutasimama, na kama atapenda kutoa neno ni discretion yake, alafu tutakaa, na kama sivyo tutakaa pia, alafu tutapewa utaratibu mwingine wa kuaga. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwa tunafahamu taratibu wa dini yetu ya Kiislamu, tutakuomba tutamwaga marehemu wetu. Mababa, naomba tukaribie hapa. Mtasimama nikiwaambia, msisimame kabla. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atamuaga marehemu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo na atawapa mkono wa pole Askofu Mkuu kwa niaba ya wana Dar es Salaam na Rais wa Baraza kwa niaba ya Watanzania wote. Karibu mama. Tusimame. Asante sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kwa utaratibu huo tusimame tukishukuru kwa kumwaga marehemu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Asanteni sana. Wengine wanabaki. Baada ya hapo tutakuwa na utaratibu kwa viongozi wetu wakuu, makamu wa rais, waziri mkuu, na tunaomba sasa ule utaratibu wa kuaga kawaida ufanyike. Tunaomba jeneza lifunguliwe. Tunaomba wanakwaya mwingie wimbo kidogo hapo.